Wengi tunamfahamu kwa jina la Regina ambalo amelitumia katika tamthilia yake ya Jua Kali ambayo amecheza husika ebana, ambao watu wengi sana mpenda kuvutiwa nao katika husika ambao ameucheza katika ebana series ile, lakini jina lake kamili anaitwa Queen Masanja. So bana, ni msanii wa Tanzania kwenye Bongo Movie ambaye amejulikana kwa kazi zake za mitandao ya kijamii hasa kupitia platform mbalimbali ikiwemo TikTok ambayo ana wafuasi zaidi ya watu 101,000 bana, na ameweza kupata zaidi ya likes 500,000 bana na kumi laki tano 51,500. Sasa kupitia akaunti yake ya TikTok, Queen ameweza kushiriki video mbalimbali ambazo zimekuwa zikihamasisha sana vijana kuweza kupambania life lao, unajua. So mimi ngoja nikupe historia yake kiufupi na life lake liko vipi bana nje bana ya tamthilia. Ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram pale ana followers zaidi ya watu 746,000, huku posti ambazo ameziposti ni 2,045 na watu ambao amewafollow ni watu 201 tu. Ni mfanyabiashara pia ni CEO wa Parkland Daycare na ni ambassador au balozi wa Billionaire Pants. Asobana. Sasa ukija hapa kwenye historia yake in short kabisa, ni mwigizaji wa Tanzania ambaye ameshafanya vitu vingi sana kwenye Bongo Movie. Katika moja ya video zake ambazo ameshawahi kushiriki kipande kinachoitwa Maisha ni Kujipenda ambacho kilipata umaarufu mkubwa. Pia ameshiriki katika video nyingine itwayo Jamila, Jua Kali, Enzo na ameshiriki video nyingi ambazo ni Jamila, Jua Kali, Enzo na Queen Masanja wakiwa pamoja, akionyesha ushirikiano wake katika msanii na msanii mwingine katika tamthilia ya Jua Kali. Hapo anaitwa Regina, ambapo watu wengi sana wamechukulia umaarufu na wameweza kumfahamu hapo. So akiachilia mbali kabisa na shughuli zake za mitandaoni ambazo amekuwa akizifanya huko akiinfluence watu wengi katika kupanda kwenye game bana, kukutana na challenge na kuweza kuziface ili kuweza kuibukia katika ndoto yako. So Queen amekuwa akihusishwa na habari za maisha ya kibinafsi. Kwa mfano alishawahi kuhusishwa bana kwenye mahusiano na Dr. Mwaka, ambapo alieleza kuwa mke wake si jambo rahisi, kwamba kwa sasa hatamani kuolewa tena. So alifunguka kupitia bana mahusiano yake ambayo alishawahi kupitia before, akidai kwamba hatamani tena kupitia kwenye maisha ya ndoa. Hiyo ni out kabisa na nje ya maisha yake ya uigizaji. Lakini kwa sasa Queen anaendelea kushiriki katika maudhui mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii na baadhi akitoa burudani ya kuelimisha wafuasi wake kupitia video zake za ubunifu. Osobana. Sasa kuna mambo mbalimbali ambayo ameshazidi kuyafanya. Miongoni mwa kazi zake ambazo ameshawahi kuzifanya bana ni Jamila, Jua Kali na zinginezo kibao asobana. Lakini pia of course ni mbali na kazi zake za mitandaoni, Queen Masanja amejihusisha na kazi za UMC ambapo alitambulishwa rasmi katika uwanja huo kupitia video iliyomchapisha kwenye YouTube. Pia alieleza dhamira yake ya kushika nafasi ya tatu bora katika mashindano ya tamthilia, akijifunza mengi kutoka kwa msanii Nifa Asobana. So ni vitu kibao ambavyo amejifunza na anazidi kulearn up kila siku kwa ajili ya kuendelea kupata vitu tofauti. Bana ni ameendelea kujitolea kujizolea umaarufu mkubwa wa Tanzania kuhusiana na uhusika wake ambao ameuzidi kucheza kupitia movie mbalimbali, tamthilia mbalimbali, ambapo amezidi kushow up na kuendelea ku glow up kwenye game, na amekuwa pia ni mbunifu kupitia mitandao ya kijamii, kwa sababu kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram ambako kuna watu zaidi ya watu 700,000 na huko TikTok za watu zaidi ya 515,000 huko. So ni watu wengi sana ambao wamekuwa wakimfuatilia kwenye peji zake mbalimbali za mitandao ya kijamii. So niambie ni movie gani ambayo unaikubali zaidi kutokea kwake na kitu gani ambacho unakipenda kwa upekee wake kwenye maisha yake kawaida, because amekuwa akishiriki kwenye tamthilia nyingi sana. So niambie tamthilia gani ambayo umeikubali zaidi na uhusika upi ambao uliupendeza zaidi. Je, kitu gani ambacho unakipenda zaidi kutokea kwake? Sehemu pekee kuweza kufunguka na kuweza kutoa maoni yako ni hapo chini kwenye comment. Msanuaji naitwa Chris JR kutoka Chris Media 24. Usiache kusubscribe kwa taarifa nyinginezo kibao.